Twende tukaungane kwenye hili. Najua tunaingia kwenye vikao muhimu vya serikali zetu za vijiji, twende tukaliangalia kwa kuliwekea mikakati mizuri, lakini pia kusimamia utekelezaji wake. Kwa umoja wetu tunaweza kuhakikisha miundombinu hii inalindwa vizuri na tunabaki kuwa kwenye maeneo salama. Kuwepo kwa umeme jamani, kunasaidia pia kwenye swala zima la ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Kuna namna nyingi ambazo tunaweza kufanya katika kuhakikisha kwamba tunailinda miundombinu hii, kwa sababu si yote ambayo imekaa kwenye maeneo ambayo kuna watu, mingine imekaa nje ya maeneo ambayo yana watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wangu, twende pamoja tukaliangalie hili. Tuna uwezo wa kutengeneza vikundi vya ulinzi, lakini kuielimisha sana jamii kwamba hili ni jukumu letu sisi wote. Ukimuona mtu kwenye nguzo ya umeme muulize mara mbili, na usijiridhishe kirahisi kwamba kweli anahusika kwenye nguzo ile au kweli yeye ni TANESCO. Tunajua siku hizi kuna vishoka wengi, si ndio jamani? Tusijiridhishe kirahisi tu kumkubalia mtu. Twende tufanye kwa umakini, tujiridhishe kwa kuzingatia umakini mkubwa ili tuweze kuilinda miundombinu yetu na tuweze kunufaika nayo kwa muda mrefu, kwa sababu ukishaanza kutoa transformer moja mpaka tuje tuipate, tunaweza tukawa tumekaa hapo bila umeme kwa muda kidogo, na mnajua tukikaa bila umeme kwa muda tunapata athari kiasi gani. Kwa hiyo naomba sana waheshimiwa wangu, najua mnafanya kazi kubwa, lakini twendeni tukaliangalie hili kama vile ambavyo tunaenda kuangalia sekta ya elimu, ambayo nako pia Mheshimiwa Rais amewekeza sana kiasi cha kutoa mpaka ada hakuna, na ndio mzigo mkubwa kwa mzazi ama mlezi.